Asante sana kwa kuendelea kufuatilia matangazo ya Kilicho Bora Kabisa kwa maana ya Channel 10. Karibu katika taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Jina langu ni Ezekiel Mabopo katika taarifa hii ya habari ya leo, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Tito Makombe ambaye unamuona katika runinga yako. Yeye atatuletea habari hizi kwa lugha za alama. Yako mengi sana ambayo tumekutayarishia kwa siku ya leo, miongoni mwake ni pamoja na hayo uliyoyapata kupitia muhtasari. Sasa karibu tuanze na habari ya kwanza. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema serikali itaendelea kuweka mikakati ya ujenzi na uboreshaji wa vituo vya afya na hospitali na kuweka vifaa tiba vya kisasa katika hospitali zote nchini ili kuendelea kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto.
Mheshimiwa Rais Samia ametoa kauli hiyo wakati akizindua hospitali yenye vifaa vya kisasa ya mama na mtoto ya CCBRT iliyopo Msasani jijini Dar es Salaam, ambayo itahudumia kina mama wajawazito na wale wenye changamoto ya uzazi ikiwemo fistula.
Tunafanya hivyo kwa sababu pamoja na target ya ulengo tulilojiwekea kufikia 2025 26, tunataka tuendelee kupunguza zaidi vifo vya kina mama na watoto wakati wa kujifungua. Kwa hiyo mbali na juhudi za sekta binafsi au taasisi au mashirika binafsi, serikali nayo inafanya jitihada kubwa.
Aidha, Rais Samia amewataka wananchi kutofumbia macho vitendo vya ubakaji vinavyofanywa na watu wasiokuwa na maadili mema na kutoa taarifa katika vyombo vya sheria baada ya kupata taarifa ya uwepo wa wasichana wenye umri mdogo wenye matatizo ya fistula baada ya kufanyiwa vitendo hivyo viovu.
Mtoto wa miaka 12, 11 analetwa hapa na tatizo la fistula, na hii inatokana na watoto kubakwa. Wale wanaotubakia watoto wanazalisha tatizo hilo, lakini pia kuna vitoto vidogo kabisa miaka 4, 5, 6 wanapokelewa hapa wana tatizo la fistula. Kwa ndugu zangu wanajamii ya Tanzania, tuone tatizo hili la ubakaji ambalo kwa kiasi kikubwa tunalifumbia macho huko kwenye jamii, hatulisemi, hatuwapeleki kunakohusika kwenye vyombo vya sheria wale wanaokosea. Matatizo makubwa wanasababishia watoto wetu wanaowafanyia vibaya.
Naye Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ameshukuru serikali kwa mpango wake wa kuboresha sekta ya afya nchini kwa kutenga fedha nyingi ambazo zinaenda kuboresha utoaji wa huduma za afya za kibingwa kuanzia ngazi za kata.
Kwa hiyo hii inadhihirisha kabisa maono na dhamira yako ya kutaka kuona tunaboresha huduma za afya kuanzia ngazi ya zahanati, hospitali, vituo vya afya pamoja na huduma za matibabu ya kibingwa.
Lengo kubwa la ujenzi wa jengo hili ni kuanzishwa kitengo cha wazazi. Kitengo hichi cha wazazi ni kutaka kuwahakikishia akina mama wote uzazi salama, kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi sambamba na kuzuia ulemavu.
Sasa wadau mbalimbali wa nchini kuendelea kuitazama CCBRT kama kituo ambacho kinatoa huduma kwa Watanzania. Kwa hivyo mtu akileta mchango wake hapa anakuwa amemsaidia mama ambaye alipata changamoto wakati wa kujifungua akiwa na fistula, lakini vivyo hivyo watoto wa chini wa miaka 5 wengi wanatibiwa hapa, lakini hasa wale wenye miguu ambayo inakuwa na changamoto, na watoto wetu wengine pia wa miaka 5 wanapata huduma hapa.
Sasa tumeanza kuona umuhimu wake wa tozo za miamala. Tumejenga vituo 13. Tukushukuru pia kwa kuboresha afya. Umetoa zaidi ya bilioni 14 kwenye fedha za Uviko kuboresha vituo vya afya na hospitali zetu katika mkoa wa Dar es Salaam.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa.